Nadhani hapa viongozi wangu wachache wanajua CHAMATA tunasaidiaje jamii. Hatuko hapa CHAMATA, tuko hapa kwa ajili ya kukaa labda tunamsifia Mama Samia, maana tunaambiwa hao machawa, ukiongea tu Mama Samia kafanya hao machawa tu, lakini hawajui chini ya kapeti nini tunazifanya kugusa jamii kwa namna moja ama nyingi nyingine. Lakini CHAMATA tunasaidia jamii. Tukienda huko kwenye kata zetu tunakuta kuna mambo ambayo aidha serikali hawajafanya, au kama kwenye ujenzi unaenda unaambiwa hii shule kuna shida hii na hii, kwa sababu sisi tunashuka huko chini tunaenda kusikiza matatizo ya wananchi. Tukishasikiliza ile kero, tunaenda sehemu husika. Kama ni wilaya, tutaongea na mkuu wa wilaya, tutamwambia bwana, kwenye ile kata kuna shida moja mbili tatu, na wanasema hii shida ina muda haijatatuliwa. Sisi kama CHAMATA tunaomba mkatusaidie, na sisi pia tunaongeza nguvu pale kwa ajili ya kuwapushi ili lile jambo lifanyeje, liende. Hiyo ndo nia na malengo ya CHAMATA. Kwa hiyo tutaendelea na hii. Pia nawaambia viongozi wenzangu ambao labda hamjui, tusiwe tu tunatangaza miradi, tuwe tunatatua na changamoto. Kwa sababu huwezi ukaenda kumwambia mwananchi, oh, CHAMATA mama tumpigie kura. Mtu anakuambia tumpigie kura, unaona tatizo letu hapa kata, wewe hujui tunapitia nini. Sasa zile ndio tunazichukua ili Mama Samia ashinde, tunazipeleka sehemu husika, zinatatuliwa ili wananchi wanajenga imani na rais wao, wanajenga imani na viongozi wao, wanajenga imani na CHAMATA. Kwa sababu mpaka sasa niseme CHAMATA tuna wanachama zaidi ya milioni 1 na tuko vizuri. Kwa nini tuna wanachama hao? Wanachama hao wamepata uaminifu na CHAMATA kutokana na yale ambayo tunayafanya. Tunagusa jamii. Hakuna kitu kizuri kama kugusa jamii. Tunawakumbusha viongozi wetu. Na tunakoelekea sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jamani, mimi nasemaga kila siku, kiongozi bora unamuona kwenye kata yako, kwenye wilaya yako, sio kwenye mkoa wako unamuona. Nasema kila siku jamani, tuwe tunaangalia kuna wale watu, yani mtu anaigusa kata au anaigusa jamii na hajawahi hata siku moja kutangaza nia kusema kwamba mimi nataka nigombanie ubunge au ninataka gombanie udiwani. Yeye anafanya kwa moyo mmoja. Wale sasa ndio watu wa kuwashawishi wakaingia, wakagombania, wakaja kusaidiana na Mama Samia 2025, nchi ikapata maendeleo. Tusiwachague watu kwa sababu ya shilingi 5,000. Mtu anakupa 5,000, anakupa bia, unakunywa leo, ukienda kukojoa zimeisha, ana miaka 5 unateseka. Tuache hayo mambo wa Tanzania. Umefika muda wa kuamka. Lazima tujue tunataka nini, kwa sababu wananchi wengi tuna ile ndio huo tunaota sio uzalendo, sio yani mtu sio mzalendo. Yani watu tumekaa kinafiki kinafiki tu. Ukiitwa baa njoo, shika bia hapo, kunywa bia, ukipewa 5,000 weka mfukoni, unaenda kumchagua mtu. Kesho yako unaanza kuona yani huyu hatufanyii hivi, hatufanyii. Wewe ndio uliyataka. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye kuchagua. Tuchague wale watu ambao wanashika jamii na hawana, yani wanaishika jamii, hawana hata malengo. Nendeni mkawashawishi wale. Wale ndio wataendeleza ule uzalendo wa kusaidia jamii, kwa sababu atakachokipata huko serikalini atakuja kushare na wananchi wake. Kwa sababu kwanza alikuwa na share ya kwake mfukoni, hamkuwahi kumpa.
Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Beatrice Nyamisango Edward. Mimi ni makamu mwenyekiti wa CHAMATA Association na vile vile mimi ni diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam ninayetokea kata ya Upanga. Naomba niongelee daftari la kudumu. Wanachamata kwanza, yani mmependeza. Hayo mambo ya mkurugenzi hayo. Mnaona? Jamani, tuko kwenye uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa nini? Mimi sitarudia maneno kwa sababu katibu wetu kaongea zima na dira yote ya nini ya CHAMATA. Sasa mimi naongelea swala la uchaguzi. Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi mwaka huu 24 kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mtaa.
Na mwakani tuna uchaguzi wa serikali kuu. Hapa kwenye serikali za mitaa, niwaombe kwenye daftari la mpiga kura, niwaombe viongozi tunapotoka hapa. Mimi najua ninaongea na mashine hapa. Najua mnajua, mnajua, mnajua tena. Sijui hapo mnanielewa. Kuna daftari la kudumu na kuna daftari la mkazi. Vitu viwili. Make kama sehemu ya mkazi hauko eneo lile, hautapiga nini? Kwa hiyo tuanze kazi kule. Na sisi tuko hapa kuhakikisha Mama Samia anaanza kufurahia maua yake kuanzia 2024. Au sio? Yaani jinsi gani tutakavyomfurahisha kama tulivyoweza kumfurahisha kutangaza mazuri anayoyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yani anazidi kuiva, miradi anazidi kuimimina. Kwa sababu anajua Tanzania tunajua. Tunaelewana eh? Naomba twende tukaivishe kule, watu wakajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Lile ndo habari ya mjini na hiyo ndo habari ya wanachamata. Chamata oye! Na vile vile niwakumbushe kusema tunakupa maua yako haitoshi. Uchaguzi ni namba. Sijui tunaelewana? Sijui mnanielewa? Uchaguzi ni nini? Lazima tucheze na namba. Sisi tuliweka malengo ya milioni 10, lakini milioni 10 inaanzia kule chini. Inaanzia chini huko kwenye mashina, kwenye kata, kwenye nini. Na vile vile niwakumbushe hata hiyo miradi kama ulikuwa una nani, najua wote mnajua miradi ya Mama Samia anayoifanya kwenye mikoa yenu, kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye mitaa. Miradi yote ya kata, ya mitaa ambako ndo kwenye wananchi, nendeni kwa maafisa watendaji. Yaani sihangaike na mkurugenzi, mkurugenzi mbali, kwa sababu watendaji tunaishi nao, au sio? Kule kwa mtendaji ndo kila kitu, na hata utajua kata yako ina wananchi wangapi kule kule. Tuendelee kuwatumia watendaji, tuendelee kujenga mahusiano mazuri na viongozi wetu walioko madarakani, na tuendelee kupendana, na tuendelee kuhurumiana, na tuendelee kuvumiliana, na tunapokoseana tumalizane kwenye vikao salama salimini. Kwa hiyo niwaombe mkitoka hapa, ndugu viongozi wote mliofika hapa, swala ni kwamba show inaanzia huko kwenye kata.
Hapa nitashare vitu vya msingi ambavyo CHAMATA tunavisimamia na tunatamani tuvione kwetu sisi viongozi, wanachama, lakini na mikoa yetu tunayoiongoza, wilaya pamoja na kata. Na moja kwa moja nitaanza na jambo namba 1 linalohusiana na dira. Taasisi yoyote lazima iwe na dira au maono. Kwa nini imeanzishwa? Nini ilikuwa msukumo wa kuanzisha na kitu gani tunakisimamia? CHAMATA kama CHAMATA, maono yetu au dira ni kuwa kitovu cha kutangaza miradi yote inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Nitarudia tena, dira yetu ni kuwa kitovu cha kutangaza miradi yote inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio dira yetu au maono yetu, kwamba kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba yale yanayofanyika na serikali yetu, hasa miradi, basi inatambulika na inajulikana maeneo tunayokaa kwenye mikoa, wilaya, kata, vitongoji, mitaa, mpaka kwenye nyumba ambazo tunaishi. Na kwa nini tuliamua kuwa na dira hiyo? Kitu gani kilitusukuma kwamba tuwe kitovu cha kuelezea miradi inayofanywa na serikali yetu? Ziko sababu nyingi, lakini sababu mojawapo kubwa, kulikuwa na upotofu mwingi wa watu kutoelewa au kufahamu au kupata taarifa sahihi ya kile ambacho serikali inafanya. Na kupitia hilo kuna watu ambao walikuwa Wanapata ujasiri wa kusema hakuna kilichofanyika katika nchi yetu ya Tanzania, hakuna kilichofanywa na rais wa awamu hii au iliyopita, kwa sababu watu walikuwa hawana taarifa sahihi, na ilikuwa rahisi watu kuamini akiwaambia bwana hakuna kinachofanyika, ni serikali ipo tu inafanya mambo yake. Kwa kuna wengi walikumbwa na hilo wimbi na wakawa kinyume na serikali, wasiamini na kuona kwamba serikali yao inafanya mambo mengi ya msingi katikati yao. Kwa hiyo kama CHAMATA tuliona hiyo ni gap, ni mahali ambapo tunatakiwa tusimame kwa ajili ya kutoa taarifa sahihi kwenye nchi yetu na mazingira ambayo tupo. Malengo ya taasisi yetu. Lengo la kwanza, ambayo malengo haya yanaakisi dira au maono. La kwanza ni kutambua miradi iliyofanyika na inayotarajiwa kufanyika na kueleza kwa wananchi wote wa Tanzania. Kutambua miradi iliyofanyika na inayotarajiwa kufanyika. Kwa hiyo lengo mojawapo la taasisi ya CHAMATA ni kuhakikisha kwamba tunatambua miradi iliyotekelezwa kwenye maeneo ambayo tupo, ngazi ya wilaya, mkoa, kata, na ile ambayo inatarajiwa, kwa sababu kuna miradi ambayo iko kwenye mpango mkakati kama ambavyo bajeti imesomwa, kuna miradi ambayo tayari iko kwenye mkakati wa kutekelezwa. Kwa hiyo kama wanachamata tuna jukumu ya kuitambua